Kupitia Wizara ya Elimu imezindua kampeni ya kuhamasisha vijana kujiunga na taasisi za kiufundi kote nchini, ikilenga kuandikisha vijana milioni 2 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Akizungumza katika taasisi ya kitaifa ya Meru, katibu mkuu wa elimu ya kiufundi Daktari Esther Muoria alisema kwamba kampeni hiyo inalenga kuwapa vijana ujuzi wa kiufundi utakaoboresha zaidi fursa za ajira kijijini na pia na kuchochea maendeleo ya viwanda kote nchini. Muoria alisema serikali inabuni hazina maalum ya kuwafadhili wanafunzi wa elimu ya kiufundi huku wakilenga kuanza kulipa mkopo baada ya ajira kuanzisha biashara zao za kila siku.
Each and every one of our youth have a space. We have a space to be trained or to be skilled in our TVET institutions. Then they have a space to leverage on to be able to build a livelihood for themselves. The issue of funding has come up, and I have been able to restate that His Excellency the President, not too long time ago, announced that we are going, as government, are creating a pool of funding for our young people where they will be able to apply and get funded. And when they get employed or when they start their own enterprises, they will be able to pay.
Enroll our youths into the colleges, ensure that they get the benefits that are expected of them.